Unaitwa nani na unaonaje mchezo wa leo na inakuwaje mmepoteza kwa mara sita mfululizo mbele ya wapinzani wenu Young Sports Club? Hivyo yani.
Majina anaitwa Matias Andrea. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini refari ndo kazingua. Ndio hivyo, refari kazingua sana.
Okay, pamoja na kwamba refari kazingua, inaonekana kipindi cha kwanza mli dominate mchezo, mlikuwa na attempts nyingi kuliko Young Africans, lakini baada ya kipindi cha pili mkaja mkazidiwa na mkaweza kufungwa goli ambalo Pacome ameweza kulifunga. Je, unahisi madhaifu yalikuwa wapi baada ya kurudi kipindi cha pili, na wewe ungepewa nafasi ya kushauri benchi la ufundi, ungetoa mapendekezo gani mradi kuwa na kikosi imara ambacho kitaenda kuingia katika mashindano hivi karibuni msimu wa 2025, msimu wa 2026?
Kiukweli benchi la ufundi naomba liwe makini, wachezaji wapambane kwa sababu wamecheza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Pia niwapongeza wapinzani wangu Yanga kwa kupata ushindi.
Kwa mchezaji gani wa Simba ambaye umekutana naye na unahisi labda mmesajili jembe kweli kweli, yani katika msimu wa 2025 2026?
Wa kwanza Nabi Kamara, wa pili Rushaina, wa tatu Mligo.
Okay, asante sana na pole kwa kupoteza mchezo na kutakia mapumziko mema.
Shukrani sana.
Okay, asante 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 asante. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amepoteza mchezo wa leo na alikuwa ana mengi ya kuelezea, na kama hivyo namuona amepoa. Yes, tupo vipande hivi vya Moshi Bar hapa, tunayo mengi. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Seba TV, ukipita YouTube, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi ni presenter wako Frank Mikweso na tupo hapa kukuhabarisha. Karibu.